Tamatika majirani zenu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamepoteza kwa jumla ya goli 1-0 pale nchini Tunisia.
Naam.
Mnasemaje majirani?
Kwanza nimesikia raha sana. Nimesikia raha sana. Sisi tunasema hatuna uzalendo na majirani na tumefurahi kweli kweli. Yaani hapa nasikia raha mwenyewe.
Oh! Wagawa utamu, wamegawa tena.
Nasikia raha utamu. Ni kwamba kama kawaida yao lazima wakubali kwamba timu yao ni mbovu. Timu yao ni mbovu kuliko timu zote mbovu. She, huwezi kutoa sare na Mtibwa nyumbani alafu uende ukamfunga Esperance ya Tunisia ugenini. Ni dhambi. Ni dhambi kubwa. Na niwaambie Watanzania, kila kilio tulichokuwa tukikizungumza sisi, miongoni mwa watu ambao wamesababisha ligi yetu sisi kushuka viwango ni Simba. Ligi yetu imeshuka viwango kwa sababu ya Simba. Mimi nakwambia wallahi, timu inafungwa kila wakati, kila inapoingia uwanjani inafungwa.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Na niwaambie Wanayanga wote duniani tumeumizwa na matokeo ya leo.
Ai.
Kwa nini tumeumizwa? Sisi tuna wivu, tumeumbwa ni roho hii.
Ay.
Huyu ni mai wetu. Kwa nini kila sehemu anaenda kugawa utamu mshangazi?
Kapteni, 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 hebu kwanza tusikitike, tusikitike kwanza.
Tumeumia sana. Mimi niwape pole, ngoja kwanza. Naomba niwape pole Watanzania wote wanaoishabikia Dar es Salaam Young Africans walioko ndani na nje ya nchi.
Hebu kwanza tusikitike.
Poleni sana. Huyu ndo mpendwa wetu tuliyempenda, mai wetu. Lakini anachokifanya yeye kila sehemu anagawa utamu. Tuwaambie tu wana kitu cha kujifunza. Usimuone Engineer Hersi anatoka hapa anaifuata timu kokote ilipo. Viongozi wa Yanga ilipo, Yanga ipo, wapo. Una kitu cha kujifunza. She ni msiba mkubwa. Leo hii Nickson Kibabage anakwenda kupata namba pale Simba, nafasi ambayo iko nafasi ya 5 barani Afrika.
Mwalimu hajagusa mpira.
Clatous Chota Chama anaenda kuchukua namba. Selemani Mwalimu atakugusa mpira hajagusa.
Mwalimu hajagusa. Hajagusa mpira. Hajagusa mpira mwalimu, striker huyo.
Hajagusa mpira Selemani Mwalimu.
Striker huyo. Mshambuliaji huyo.
Wana kila sababu ya kujifunza kwamba mpira ni biashara. Mpira ni kuvunja benki, kwenda kutafuta wachezaji wenye hadhi na thamani ya klabu yako.
Gari yenu inaondoka ndio.
Klabu yako iko nafasi ya ngapi barani Afrika? Kwa nini wewe usiende kutafuta wachezaji wenye hadhi ya klabu yako?
Kizinga.
Naam.
Wapinzani wenu FAR Rabat na JS Kabylie wamemaliza kwa sare ya 0-0.
Naam.
Yanga, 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 Yanga.
Amewapa kazi nyepesi, kazi imekuwa nyepesi.
Naiona nafasi yetu. Naiona nafasi yetu.
Wana alama 2-2 sasa wote wawili.
Nakwambiaje? Hizo alama mbili kwetu sisi tumefurahi kwa sababu tunakwenda kumpiga National Ahly. Tunakuwa tuna alama ngapi?
7.
Tuna alama 7. Ina maana hakuna mtu atakayetufukuzia sisi. Tunakwenda wakubwa watupu katika bara la Afrika. Dar es Salaam Young Africans pamoja na National Ahly. Niwahakikishie wana Yanga, tulizofungwa zile goli mbili jana, tumepiga mpira mwingi, tumesikia raha na tunakwenda kuwafunga katika ardhi ya nyumbani pale New Amaan Guantanamo. Lile ni gereza ambalo ukiingia ni mlango wa kuingia, wa kutoka hakuna.
Guantanamo Bay.